Na mtazamaji, asante kwa kuendelea kusalia nasi tukiendelea kuchanganua baadhi ya masuala yanayozunguka hoja inayoendelea kujadiliwa, makesi inayoendelea kujadiliwa mahakamani kuhusiana na kupinga kuondolewa afisini kwa aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua. Sijui wakili bado wanamuita naibu rais mahakamani, na sisi wengine nafikiri tumesalia kwenye sehemu ambayo hatujui kama tuendelee kumuita hivyo ama tuseme naibu rais aliondolewa afisini. Ni masuala ambayo bado yanaendelea kutukanganya kama Wakenya, lakini tunaona nafikiri kisheria bado anapata kuitwa kama naibu rais, tukiona wakiendelea kumtaja kama naibu rais kwenye mahakama.
Yes.
Tunaweza kutenganisha masuala ya kisiasa na masuala ya kisheria tunapoangalia mchakato huu ulivyoanza. Licha ya kuwa ni mara ya kwanza tunaona mchakato kama huu ukiendezwa kwenye taifa la Kenya, na labda hatuna mahala pa kwenda kihistoria kusema haya ndio masuala ambayo tunafaa kuyaangalia na kujitenga nayo. Kwa hivyo tunaifanya kwa mara ya kwanza, lakini unahisi, naona majaji wamejaribu kwa upande mmoja au mwingine, lakini unahisi tunajikaza kujifunga kibwebwe kutenganisha masuala hayo mawili
Yeah. Asante sana. Ni jinsi ulivyoanza hapo awali ukasema, ukazungumzia mambo ya of course the legal process na mambo ya political process, na ni sharti tufahamu kwamba mambo ya impeachment ama kubanduliwa kutoka kwa ofisi haswa kwa the Deputy President Rigathi Gachagua ni mambo ya kisiasa. Lazima uanzie hapo, ni mambo ya kisiasa, lakini hayo mambo ya kisiasa yameandikwa, procedure yake imeandikwa kwenye katiba.
Kisheria?
Kwa hivyo kuna sheria ambayo inapatana na hayo mambo ya kisiasa. So huenda kabisa usitenganishe siasa na sheria ikiwa hautakuwa makini, kwa maana naibu wa rais alichaguliwa na kama running mate wa rais na tiketi hiyo ikapita na wakaapishwa wakaingia kwenye ofisi.
Na sheria.
Deputy President akawa ndio principal assistant wa rais. Hapa kuna rais ambaye walichaguliwa kwa tiketi moja na deputy wake, lakini watu walipokuwa wanapiga kura walikuwa wanapigia rais pamoja na deputy, lakini haikuwa kwamba deputy awe rais, ilikuwa kwamba rais awe Ruto, deputy awe ni Gachagua. That's the political ticket. Wakasimama under UDA na kwenye mwavuli wa Kenya Kwanza. Sasa hiyo nyumba ikawa rocked yenyewe, so ikawa kwamba naibu wa rais akasema ikiwa mswada huu utafika kwenye bunge, basi utakuwa na baraka ya rais. I will know that the president wants me out. Na ilipofika pale ikawa ni confirmation kwamba Rais Ruto anasema hayuko tena tayari kuendelea kufanya kazi na naibu wake. Sasa hapo, hayo ni mambo sasa ya kisiasa. Na sasa haya mambo ya kisiasa, utamuondoaje huyu naibu wako? Now we come to the legal process. Na hiyo sasa legal process ndio sasa provision imewekwa kwenye katiba jinsi ambavyo mswada utaletwa, utaidhinishwa na wale wenye bunge. Speaker atacommunicate kwa Senate within 2 days. Senate itakaa, watasikiza, atajidefend na Senate itapiga kura kuamua uamuzi wao utakuwa wa kumwondoa ama wa kuidhinisha kwamba aendelee kufanya kazi. That is a legal process. Lakini kumbuka wale watu ambao wanafanya hiyo process at that stage ni wanasiasa. Parliamentarians, wanasiasa wa mirengo tofauti, wa miavuli tofauti, wa vyama tofauti. Na haswa jinsi ambavyo parliament yetu inafanya kazi, tumefahamu ya kwamba wanakuwa whipped. Wanaambiwa lazima mchukue mkondo fulani ama mrengo fulani ama njia fulani. And that is why unaona 2 over 281 MPs waliidhinisha na majority wakasema naibu wa rais aondolewe. Sasa naibu wa rais alipokuwa kwenye seneti alikuwa na nafasi ya kujitetea kisheria, maana ile senate hearing ni quasi judicial, ni ya kibunge, lakini tena kuna mambo ya kisheria ndani. Lakini sasa kule ambako wameenda ni mambo ya kisheria. Sasa the judiciary, kazi ya judiciary ni kuinterpret the law. Judiciary haibuni, mahakama haibuni sheria, lakini ina interpret. Nasema kama sheria ilibuniwa basi inasema hivi na vile. So yale mambo ambayo sasa hivi yako mahakamani, kuna ulingo wa kisiasa ndani, lakini itapigwa msasi na sheria. Japokuwa rais na naibu wake aweze wakafanya kazi pamoja, rais amesema ama ameonelea kwamba naibu wake aondolewe na amesapotiwa na wana vyama na wana bunge na nini. Je, process ya kumbandua ilifanyika kulingana na katiba na kulingana na sheria au la? Ndio mambo ambayo sasa mahakama inataka ijadili. Kwa hivyo hapa mahakama inachukua the stance ambayo tunasema separation of powers, inajitenga sasa kutoka kwa kazi ya executive, kazi ya bunge, inabaki sana swala lake. Haitaki kuingililia bunge, haifai kaingilia kazi ya bunge na kusema kwamba wabunge wangefanya hivi na vile, la. Lakini hiyo itafanya tu oversight ya kuonyesha kwamba je, bunge ilifuata sheria jinsi ambavyo imeandikwa? Ndio, basi ndio kazi ya judiciary leo hii ama kuendelea mbele hadi haya mambo yamalizike kwenye judiciary. Kwa hivyo hauwezi ukaondoa kabisa siasa ndani ya haya mambo ya sheria. Lakini sasa judiciary imepewa mamlaka ya kuondoa siasa ndani ya sheria, kwa maana huu mswada wa impeachment ulianzishwa na wanasiasa, ukasapotiwa na wanasiasa, umefika mahakamani, unaona wanasiasa na unaona hata mawakili wamechukua mikondo na mirengo ya wanasiasa. Kwa hivyo ikiwa mahakama haitakuwa careful, itaingia pia kwenye siasa, kwa maana wanajaribu sana kuingiza kwenye siasa. Mke wako alionekana, wewe ulipewa, dadi uli. So lazima mahakama ijiondoe, iseme we're here to interpret the law. Was the law followed or not? If the law was followed, this is the position. Ikiwa ikufuatwa, this is the resolution. Yeah.
Asante sana wakili kwa ufafanuzi huo. Njuguna, maoni yako ni yapi? Naona ukikubaliana tu na kila kitu kile anachokisema.
Unajua, wakili ameelezea vizuri sana vile tulikuwa tumesema hapo mwanzo ya kwamba hakuna vile utatenganisha process ya impeachment na siasa. Uwe kwa mahakama, uwe kwa bunge, ama hata ukuwe kwa kanisa ukiombea hii mambo, lazima pia siasa iko in your subconscious mind. Na ukiangalia pia hata emotions za Wakenya pia hazijazingatia sana kama naibu wa rais ako na makosa ama hana, zimezingatia mrengo wa kisiasa ambao mtu anaegemea. Na ndio maana unaona hata public participation wakati ilikuwa inafanyika, mimi mahali nafanya kazi niko na uhakika ya kwamba wabunge pia walipewa facilitation ya kwenda kufanya public participation kwa constituencies. Lakini ukiangalia hata katika vyombo vya habari utaona ya kwamba kuna wabunge wengi hata kama walipewa facilitation ya kwenda huko mashinani waulize wananchi, hawakuweza kufika huko. Wengine walikosa kwenda kwa sababu wanajua already ground vile iko na hawataki kujiumiza. Wengine walikosa kwenda tu kwa sababu wanajua already wako na msimamo ambao wanataka kutumia. Kwa hivyo lazima tujue hata kama tunafuata sheria, hii sheria ni ya impeachment na hii impeachment process tuliachia wanasiasa. Ukiangalia pia hata hapa mahali tuko, unajua ya kwamba hata sisi tukiangalia yale ambayo inaendelea katika Kenya yetu, utapata ya kwamba even the critics ambazo zinatoka haswa kwa serikali, utaona ya kwamba kuna mambo mingi ambayo serikali inafanya ambayo haifai kwa Wakenya, na kuna ingine pia ambayo ni muhimu na ni mzuri katika Kenya, lakini utapata ya kwamba kila mtu akiangalia anaangalia ile mambo kulingana na mahali yeye ako kisiasa. Kwa sababu hata wakati huu najua wakati huu kama mtu ambaye ana interact na watu tofauti tofauti, ukienda wale ambao wako na wana support hii mambo ya impeachment, utapata wengi wao pia wanaanza kuangalia dosari katika serikali ya William Ruto. Ni gumu sana upate mtu ambaye ana support mambo ya anasema Rigathi Gachagua hafai kubaduliwa. Ni ngumu sana umpate akiongea kuhusu vile serikali ya William Ruto Imefanya kazi ya affordable housing. Si rahisi kuona wakiongea hayo. Ni ngumu sana uone mtu ambaye ana support impeachment, I mean, anapinga hii mambo ya impeachment, umsikie akiongea kuhusu vile serikali ya William Ruto imeweza kuajiri walimu 56,000 history in Kenya. Ni ngumu sana mtu ambaye anapinga mambo ya impeachment uone pengine akiongea kuhusu digitalization ya government services in Kenya. Kwa hivyo hii mambo lazima pia Wakenya tukizingatia hii mambo ya impeachment pia tusisahau ya kwamba tuko na miaka 3 ambayo tumebaki nayo ya ambayo tunafaa kusurutisha serikali yetu itufanyie kazi ambayo tuliwachagua kuifanya. Lazima pia tuanze vile nilikuwa nimesema wabunge wetu lazima pia nao wajue kazi yao ilikuwa ni kufanya oversight kwa serikali ambayo tuko nayo. Sio kazi ya kwenda kila wakati unafanya kulingana na vile executive imekuambia. Ni vizuri tukumbuke role ya legislature ni kuhakikisha ya kwamba wanafanya oversight, wana represent wananchi wao na pia wanaunda sheria ambazo si za kuwasaidia wakati huu, lakini za kusaidia nchi kuweza kuendelea. Kwa hivyo na ndio maana nikirudi kwa ile swali ulikuwa nayo mwanzo ya katiba yetu kama iko na dosari, naweza omba wananchi wetu pia wakumbuke, kama unaona mbunge wako hafanyi ya ile kazi ambayo ulimpatia ya kufanya oversight, ya kufanya representation, ya kufanya legislation, ni vizuri pia uanze kufikiria Article 104 imekupea nguvu ya kufanya recalling ya member of parliament. Hata kama sheria ya kurecall hiyo process wamejikinga vizuri, kwa sababu lazima kwanza ufuate process ingine hapo ambayo lazima kwanza uchukue signatures na all this. Ni vizuri tuanze sasa kutest hizi articles, ndio hata wale wabunge ambao tuko nao wasikuwe tu wanaamuka tu wanaamua kitu hata kama iko hawaja consult wananchi ambao waliwatuma, kwa sababu you cannot represent me if you have not asked me what my opinion is. Lazima vile tunaangazia rais akikosa kufanya jambo mzuri tunaongea. In fact, I like the way Kenyans tunachungulia sana, tunaangazia sana utendakazi wa rais kila wakati, lakini tunajipata hatuangalii zaidi zile institutions zingine kama legislature na judiciary pia. Lazima kila mtu aajibike na tuhakikishe kila mtu tumemweka kwa kona ambayo lazima afanye kazi. Asipofanya kazi, katiba yetu imetupea jinsi ya kuondoa huo mtu na tuweze kumreplace na mwingine. Otherwise tutajipata kila wakati ni kulalamika, tunalalamika mwaka huu, mwaka nenda mwaka rudi, alafu baadaye tunajipata tuko kwa siasa ambazo ni za kuchagua wengine ambao pia pengine tunapoteza miaka ingine 5 kwa bila actually kupata any services. So
Asante. Tukiangalia mchakato ambao unaendelea mahakamani, baadhi ya masuala ambayo yameibuliwa na mawakili walio pale, na wakili atakuwa anatuambia iwapo sheria inaruhusu kuingilia labda masuala ya kibinafsi ya iwapo ni jaji ama ni nani, lakini Esther na Njuguna mtakuwa mnazungumzia masuala ya mtazamo wa Mkenya wa kawaida, kwa sababu nyinyi sio wanasheria na pamoja nikiwa mimi ni mmoja wao tukiwa tunaangalia mtazamo wa Mkenya wa kawaida. Hii ni nyumba ya mahakama ambayo inafaa kuwa kimbilio la Mkenya iwapo atakuwa anahitaji kupata haki, na Wakenya wengi wanaangalia mahakama sasa hivi kupata kuridhika na ule uamuzi utakaotoka. Tunapoona tetesi kama hizi zikirushwa katika kesi ambayo imebeba uzito kwenye taifa la Kenya kwa jumla, maoni yako kama mchanganuzi na vile vile pia kama mtaalamu wa masuala ya uongozi, Mkenya wa kawaida anatazama vipi? Alafu wakili atakuwa anatupatia masuala ya kisheria iwapo hayo yanawapatia fursa mawakili kuzungumzia masuala binafsi ya majaji, lakini kuyaleta katika nyumba ya kisheria. Esther, tukianza na wewe.
Very well. Ningeanza na kusema ya kwamba number one, nilikuwa nataka kujibu kidogo vile tulikuwa tunaongea about kama tunaweza kuondoa siasa katika masuala ile inaendelea katika mahakama kuu. Inawezekana because judges wanaweza kapatia nchi mwelekeo kulingana na ujuzi wao wa kisheria, lakini sio ujuzi wao wa kisiasa.
They are not politicians. Kwa hivyo hawawezi, they cannot make politically inclined decisions. That is what nilikuwa naongea kuhusu separation of politics and the law. Ningependa kusema ya kwamba wananchi wako macho yao wanaangazia judiciary na mahakama yetu kuona ya kwamba haki imetolewa kulingana na vile sasa wananchi wengine, almost the country is divided halfway. Wengine wanasema Gachagua aende, wengine wanasema Gachagua abaki. Na hapa ndio nirudie niseme ya kwamba ni mzuri sana majaji ni majaji kwa sababu ya uwezo wao wa kisheria, sio kwa sababu ya uwezo wao wa kisiasa. And if they have to make decisions, they must be decisions that uphold the rule of law, not political decisions. Na majaji vile nimewaona, they don't make decisions, hawafanyi decisions ndio wafurahishe mlengo fulani wa kisiasa. Wanafanya decisions kulingana, and that is kulingana na uwezo wao wa kisheria. That is why they keep on referring to the katiba ya Jamhuri ya Kenya.
The Constitution.
If it was politically inclined decisions, hawangekuwa wakisema chapter this, kitengo hiki, kitengo hiki, wangekuwa wameweka katiba kando. Kwa hivyo there is a possibility and a high possibility ya separation ya siasa na ile mahakama itasema. Ile ingine ni okay, sawa.
Nitakuwa na kukatizia hapo kwa sababu ya muda ili tuwapatie wengine fursa ya kujadili haya. Wakili, maoni yako ni yapi? Yale tumeona mahakamani jana, nafikiri yote ni nani amefanyaje, ulionekana wapi, mkeo amefanyaje.
Naam.
Sheria inampatia wakili anapokuwa anajadili kesi kama ile uhuru wa kuleta masuala kama hayo binafsi katika mahakama kama tulivyoona jana, alafu tutampatia nafasi Njuguna atamatishe kwa dakika chache tu.
Asante sana. Mambo mawili. Hapo awali tulikuwa tulisikia mawakili upande wa naibu rais wakisema kwamba jopo lilipobuniwa halina mamlaka maana lilitoka kwa deputy CJ. Mahakama ilikataa, nikasema deputy CJ ana uwezo administratively kutoka kwa CJ ana uwezo. Kwa hiyo unapata kwamba all these applications ama haya maombi yote ukitazama kidogo yanatutoa ama yanatoa mahakama kwa lile swala lililo mbele ya mahakama. Na hilo ni swala la impeachment ama la kubanduliwa kwa naibu wa rais. Je, lilifanyika ama lilitendeka kikatiba, kisheria au la? Baada ya hapo tumesikia tena wakisema ile bench kuna vile ina uhusiano tofauti tofauti na mrengo wa kisiasa. Tena unapata kwamba hatuwezi tuka entertain mambo kama hayo kila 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 wakati mahakamani. Kwa nini? Kwa sababu jinsi tulivyo kama professionals na kama wanadamu, kama Wakenya, watu wata interact katika many corners. Wengine watakuwa walimu wa mawakili, wengine watakuwa ni wanafunzi wa majaji, wengine watakuwa hivi na vile. Kwa hivyo ikiwa kwa chochote kile nitakuwa naomba jaji ajiondoe, basi hakuna kazi itafanyika mahakamani. Kwa hivyo ni sharti, ni maombi yaliyo sawa ikiwa yana uzito, ikiwa unaweza thibitisha kwamba kuna uzito kwa yale mambo ambayo nazungumzia, haya mambo yatafanya labda uamuzi wako uwekewe dosari, basi hapo unaweza sema okay, wacha mahakama iconsider. Lakini just kwa sababu ulikuwa mahali fulani, ulikuwa kwa mkutano fulani, ulikuwa kwa harusi fulani, sioni hayo yakiwa masuala mazito ambayo yanaweza fanya jaji wajiondoe kwenye kesi.
Mazito. Asante Njuguna, kwa dakika moja ukimalizia, maoni yako ni yapi? Kama Mkenya wa kawaida anapotazama kesi na vikao vya mahakama, anafikiria nini anapoona mawakili wakisema masuala yanayoibua?
Nafikiri mahakama wakati huu imeangaziwa sana na Wakenya na tuko na imani na mahakama zetu, lakini pia ni vizuri pia kuguzia ya kwamba na hii ni maoni yangu ya kwamba mawakili wa Mheshimiwa Rigathi Gachagua inaonekana ni kama kwamba walikuwa na pia emotions ambazo zina contradict vile wanaamini, kwa sababu sioni haja ya kujaribu eti ile reason ambayo unapeana ndio majaji wajiondoe ni kwa sababu wako related na so and so. Yet hata kwa kesi yako umetuambia ya kwamba ni vibaya kuleta watoto wa naibu wa rais kwa kesi ambayo wako nayo katika mahakama. Kwa hivyo hiyo ni kitu ambayo ina contradict vile wanatuambia katika kesi. Lakini pia naomba ni ambie wananchi wetu ni vizuri tusichukue hii kitu kwa roho sana, kwa sababu hawa ni wanasiasa.
Utashangaa ya kwamba miaka ingine itakuja utapata mmoja wa wale ambao pengine naibu wa rais Rigathi Gachagua, utampata pengine miaka ingine baadaye wameshikana, wameungana na mheshimiwa rais. Hata wakati mwingine tulikuwa na vita mingi sana kama wananchi, eti wewe ni wa Raila, wewe ni wa Ruto. Baadaye ndio hao wameshikana. Kwa hivyo ni vizuri tuanze hata saa hii rafiki yule mkubwa zaidi wa Rigathi Gachagua ni Kalonzo Musyoka ambaye walikuwa wanapigana na yeye kila wakati. Kwa hivyo wananchi ni vizuri tulinde, tuhakikishe ya kwamba tuko peaceful na tusiweke hii mambo katika roho zetu. Tufanye kazi ya kujenga nchi yetu bila wasiwasi wa kisiasa.
Asante.
Hii ni siasa na itaisha, na hawa watu watakuja wakubatiane na waendeleze maisha yao.
Kama wanavyosema, tuweke siasa kwenye mapafu, tukipumua tunaitoa nje, tunapumua hewa safi. Asante sana kwa kutamatisha na kauli hiyo. Ni washukuru wageni wangu mtazamaji, ni mshukuru Njuguna Mwangi ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi kwa kuungana nasi na kujadiliana nasi masuala kadha wa kadha kuhusiana na yanayoendelea mahakamani, na pia nimshukuru sana John Swaka ambaye ni mwanasheria na amekuwa nasi mara kadhaa kwenye mchakato huu wa kujaribu kuelewa sheria ambazo zinaibuka mahakamani kufuatilia tu kesi ambayo inaendelea ya kupinga kuondolewa kwa aliyekuwa naibu rais afisini na Rigathi Gachagua. Pia nimshukuru Esther Waringa ambaye nimekuwa naye pia tangu mwanzoni mwa mchakato huu akiwa Bomas kule tukikusanya maoni ya Wakenya na hadi sasa tukiwa tunasubiri mahakama kutoa uamuzi na kufika mwisho wa kesi ambayo imekuwa ikisikilizwa kwa zaidi ya siku mbili. Mtazamaji, nampisha mwenzangu Anki Doris atakuwa anaungana nawe na kuendelea kusafiri nawe katika haya tukisubiri muda wote kufikia sasa mahakama shughuli kule kuanza kuchacha na majaji kuanza kukaa pale na kutoa uamuzi ambao tunautarajia mchana wa leo. Asante sana kwa kuungana nami kuanzia mapema asubuhi hadi kufikia sasa mchana. Nimekuwa wako Hadia Mwasiwa na kutakia mchana mwema, ila usibanduke ndani ya KTN.